Siku ya leo nataka niwaletee ujumbe mrahisi sana, a very simple message ya kwamba kanisa ndiyo limebeba majibu ya ulimwengu. Kanisa ndilo limebeba majibu ya ulimwengu. Na ninaposema kanisa ninamaanisha mtu aliyeokoka kampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndiye anaitwa kanisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kweli tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana napata wasiwasi. Are we together? Kumbe mnataka Kiingereza. Nataka hii title, hiki kichwa cha ujumbe kikuingie. Kanisa ndilo limebeba majibu ya ulimwengu. Haleluya. Kwa maana nyingine, kule ulimwenguni kuna maswali. Haleluya. Ulimwenguni kule kuna maswali, lakini majibu yake yako kwa kanisa, yanapatikana kwa watu ambao wanaitwa kanisa. Haleluya.
Amen.
Na ninaposema kanisa ninamaanisha wewe ambaye umemwamini Yesu, wewe ndiyo kanisa. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba wewe ndiyo umebeba majibu ya ulimwengu. Kwa sababu inawezekana nikisema hivi mwingine anaanza kufikiri labda kuna watu fulani wako mahali fulani wamekaa, sasa wao ndio kanisa na wanabeba yale majibu. Ninamaanisha wewe unayenisikiliza na unayenitazama, wewe ndio umebeba majibu ya ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu huko ulimwenguni na wote tunaishi ulimwenguni. Hata wewe ambaye ni kanisa unayo maswali unayojiuliza ambayo hujapata majibu, si ndio?
Ndio.
Nikiongea na vijana hapa, kuna vijana wengi wanajiuliza, hivi mimi nitamuoa nani? Nitaolewa na nani? Atakuwa mrefu au ni mfupi? Atakuwa mwembamba au ni mnene? Hayo maswali yapo, na mpaka sasa hivi nataka nikuhakikishie hilo jibu halipo. Mtu anateseka nalo tu moyoni, hivi ni nani? Akipita huyu, labda huyu. Akipita na wa pili, labda huyu. Akipita na watatu, labda huyu. Kwa hiyo hakuna jibu la uhakika, lakini nataka nikwambie jibu la kweli la hayo maswali liko ndani ya kanisa. Kwa nini ninasema liko ndani ya kanisa? Nitakuja kueleza. Kanisa limebeba majibu. Watu kule duniani wana maswali yasiyokuwa na majibu. Kuna mwingine anajiuliza, kesho nitakula nini? Na akitafuta jibu lake anakuta hewa, yaani hamna jibu. Na ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu alivyo ajabu, unafika kesho inafika, huyu mtu Mungu anatoa jibu, huyu mtu anapata chakula. Yako maswali mengi. Mwingine tu anajiuliza, hivi nitaponaje huu ugonjwa? Wako watu kule tulikotokea, tumepita, tumevuka familia kadha wa kadha. Katika hizo familia wako watu wana maswali, wanajiuliza, nitaponaje ugonjwa huu? Ukiwa mzima huwezi ukaelewa, Nitaponaje ugonjwa huu? Ni swali linalotesa moyo wake. Watu wanajiuliza, nitapataje kiwanja? Nitapata kweli hela ya kujenga? Nitapata kweli? Yaani kuna watu wana maswali, watu wako na maswali, watu wako wana maswali. Wakati ninakuwa nikiwa kijana, nimefika ule umri wa kuanza kujiuliza, hivi na mimi nani atakuja kuwa mke wangu? Katika ule wakati kuna swali ambalo lilikuwa linanitesa moyoni mwangu kwamba hivi kweli kuna siku nitakuwa ninaombwa hela ya matumizi na mke wangu, alafu ninaweka mkono mfukoni, mkono unatoka na hela, alafu mke wangu anaenda kununua chakula, familia inakula. Lilikuwa ni swali lililonitatiza sana, mpaka siku moja Mungu akanikemea, wala sio kusema nani, alinikemea, akanikemea kwa ukali, akaniambia, ina maana hauniamini? Hauniamini mimi? Yaani ni sawa na kusema nimekuvusha kwenye mangapi? Kwa yako maswali, kila mmoja kuna swali la namna fulani ambalo anajiuliza. Mwingine ni nitatoboa kweli huu mwaka? Nataka nikwambie utatoboa. Utatoboa huu mwaka. Utauona mwaka unaokuja. Utauona hakika. Haijalishi umeambiwa nini. Nataka nikwambie, kwa sababu uko kanisani, kanisa limebeba majibu ya maswali yote. Nikuhakikishia ya kwamba utavuka huu mwaka. Hilo jaribu linalokukabili utalivuka. Mungu ametuhakikishia, ametupa uhakika huo ya kwamba atatuvusha kila, hata kama Biblia inasema ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha, japopita katika moto hautateketea. Ndio unajisikia uko kama uko kwenye moto, yaani kama uko kwenye moto, maumivu ni makali. Sasa nikwambie, kaza macho yako kwa Bwana, maana Bwana yuko pamoja na wewe hata katika huo moto, na hakika yake utavuka, utapita kwenye huo moto. Maneno kama hayo yanapatikana kanisani peke yake. Kule duniani utaambiwa umekwisha. Mwaka huu wewe hauvuke, utoboi wewe. Mwaka huu wewe yani ndio umeisha. Watu watatenda na sura yako hii wewe. Wewe hata kuolewa sidhani kama utaolewa. Miaka uliyofikia, age uliyofikia sidhani kama utaolewa. Kwa hayo ndio majibu yaliyoko kule duniani. Lakini hapa kanisani sisi tunasema all things are possible. Mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Nilikuwa natazama TV siku moja, nikasikia mama mmoja ana miaka 48, ndio Mungu kampatia mtoto wa kwanza 48 years. Baada ya kuingia kukimbilia kanisani, Bwana alikuwa amekata tamaa, ameishiwa matumaini. Baada ya miaka 48, biology inaniambia mwanamke yeyote akishafikisha miaka 45 anaingia kwenye kipindi fulani, hata siku zake hapati. Lakini sasa huyu mama baada ya miaka 45 ana miaka 48. Mungu hakuangalia biology inasemaje, yeye bado alileta majibu, akaleta mtoto kwenye familia hiyo. Haleluya, haleluya. Majibu ya ulimwengu yako kanisani. Wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie jibu la changamoto ulionayo liko kanisani, liko kanisani, liko kanisani. Kanisani kwa nini? Kwa sababu kanisani kuna Yesu. Kanisani kuna Yesu, na Yesu ni jibu la mambo yote. Swali lolote ulilo nalo, njoo kanisani, njoo kwa Yesu.
Njoo kwa Yesu, njoo kanisani. Kanisani kuna kutiwa moyo. Inawezekana shida yako isiondoke mara moja, lakini utatiwa moyo, utasonga mbele.